Halo, Kakamega oye! Kakamega oye! Naomba viongozi mlio kwa hii gari mketi chini, kuna swali nataka kuuliza watu wa Kakamega. Naomba mketi chini Brayo, tafadhali. Kwa heshima kubwa tuketi chini, tuketi chini. Kwa heshima kubwa tuketi chini. Mheshimiwa Onyonka, tuketi chini. Kuna swali nataka kuuliza watu wa Kakamega. Tuketi chini, tuketi chini. Kakamega oye! Kakamega oye! Nataka kujua pale Equity mnaniona vizuri? Hapa kwa clock mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nataka nitoe shukrani yenu kwa sababu mmetungojea kuanzia asubuhi. Tulianza hii raundi Mwenda na Mheshimiwa Khalwale hapa na Mheshimiwa Lishenga, tumekuwa kule Sabatia, tumeenda Isulu, tumeenda Shinyalu, wote wanatuambia hakuna kura ya Kasongo hiyo maeneo. Halafu wanatuambia wakora wengine ati hapa Kakamega Town ndio Kasongo atatoa kura. Nataka mseme wasikie Kakamega, mnasemaje? Ati nini? Ruto, Ruto. Mimi nataka nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa Kakamega, ndio mumenilea. Mimi nimezaliwa katika hospitali ya St. Mary's pale Mumias. Nimekuja shule hapa Kakamega Township Primary School, nikamaliza, nimeenda kule Musingu kusoma mpaka form 4. Wakati nimefika ile wakati ya kufanya ile kitu, mumenipatia bibi, mumenipatia bibi kutoka hapa Matungu, wanamuita Blibo Makuli Saba. Mumenipa ng'ombe zangu 13. Sina deni yenu bwana, sina deni yenu. Mama yangu anatoka Lugari, nikiwa Kakamega, mimi niko nyumbani. Nataka niwashukuru kwa sababu miaka hii yote ambayo nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mumesimama na mimi, mumenishikilia ndani ya chama cha ODM. Lakini nyinyi Waluhya mnajua wakati baba amekufa kwa boma, wakora wanaingia wanapita na mjane kidogo kidogo, wameuza ng'ombe za mzee, wameingia kwa store, wamechukua mahindi ya watoto, wameuza kila kitu. Leo hii nikisimama mbele yenu, wameninyang'anya kila kitu ambaye baba Raila Amolo Odinga alinipatia. Lakini nilikuwa kule Taita Taveta, wakaniambia Sifuna, wachana na hii vitu ya SG, wachana na hii vitu ya naibu kiranja wa walio wachache. Kuna kiti ingine tunataka kukupatia, wanaita HE. Nyinyi mnajua HE nyinyi? Nyinyi mnajua HE? Nyinyi mnajua HE? Sasa Kenya mzima imesikia habari ya Linda Mwananchi. Unajua wamengoja kina nani? Wamengoja nyinyi watu wa Kakamega mtuambie kama mmeamua. Mumeamua nyinyi. Nataka nione kwa mkono, mumeamua nyinyi. Mumeamua nyinyi. Kakamega oye! Tuende mpaka kwa debe, tuende mpaka kwa debe. Nikigeuka nyuma mtanitoroka. Pesa ya Kasongo itawachanganya. Kuna rafiki zetu hapa, mheshimiwa gavana wenu hapa akikuja Nairobi anaambia Kasongo Kakamega ndio kuna kura ya Kasongo. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka mniambie ukweli. Kakamega kuna kura ya Kasongo, pale Equity kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, na huku kuna kura ya Kasongo. Mnasema Kasongo, Ruto, nataka mseme Barasa asikie. Ruto, Ruto na vifaranga zake.
Uchaguzi wa 2027 Kakamega na Mombasa ndio walikuwa wamebaki kupiga kura peke yao, si ndio? Mimi nilikuja hapa kumsaidia mheshimiwa huyu Baraza akuwe gavana wa jimbo la Kakamega. Nilikuwa na campaign na mheshimiwa Savula kwa sababu unajua Savula hako haraka kidogo. Saa ile mumemaliza mikutano ile na Savula, bado Baraza analala. So Savula, mimi nakuomba nikiwa hapa Kakamega, na mimi vile nilisimama na nyinyi muweze kushinda kura uchaguzi wa 2022, mimi nikienda mbele nataka Savula uniunge mkono vile mimi nilikuunga mkono, si ndio? Mimi najua Baraza hata nikimuomba aje hawezi nipee kura yake, yeye nimewachana na yeye, lakini wewe Savula, unajua wewe tulikampeni na wewe hapa, kura yako nataka Savula. Wa pili anaitwa Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya ni baadhi ya wale wamenilea katika siasa ndani ya chama cha ODM. Mheshimiwa Oparanya, wewe ni mzee kuniliko, umenilea ndani ya chama cha ODM. Sijui kama tunakubaliana kisiasa saa hii, lakini hata kama haukubaliani na mimi saa hii kwa siasa zangu, mimi naomba unibariki niende safari ambayo iko mbele. Mheshimiwa Oparanya. Omwami Oparanya, Omwami Oparanya, mimi nakujua, najua uwezo wako. Nikiwa na kura ya Oparanya hakuna vile Ruto atatushinda. So Omwami, huko Bungoma saa hii tunatahiri vijana, si ndio? Kijana yako akikuja akuambie ametosha kisu, hawezi kama mzazi ama baba yake umwambie asiende mbele. Na kuambia Oparanya, nimetosha kisu, niko tayari kwa uchungu ambao utakuja mbele. Mimi nakuomba kama baba yangu, usizuie ndoto ya vijana, kwa sababu hata na wewe Oparanya unajua kwamba umesikia kilio cha Wakenya. Wakenya wanasema wamechoka na Kasongo kwa sababu Kasongo ameharibu maisha yao, ushuru imetulemea, hatuna pesa ya kupeleka watoto wetu shule, hatuna pesa ya kupeleka watu wetu hospitali. Mheshimiwa Oparanya, yule mtu ambaye ameleta shida katika maeneo yetu ya ugatuzi sio mwingine bali ni Kasongo. Amekataa kutoa pesa za kaunti ziweze kufikia wananchi wetu hapa. Mheshimiwa Oparanya, rafiki yako Kasongo anasema huyu Sifuna hana experience. Munaniona mimi ni kijana mdogo, si ndio? Munaniona vizuri, munaniona vizuri. Mimi nataka niulize watu wa Kakamega, experience gani unahitaji kujua si haki kupiga vijana risasi kwa mguu? Experience gani unahitaji kujua huwezi piga tear gas ndani ya kanisa wakati watu wanaabudu? Experience gani unahitaji kujua kwamba hawezi kupanda 12 floor kama umepigwa risasi kwa mguu? Na experience gani unahitaji kujua ya kwamba ati nini? Hamusikii? Hamusikii? DJ bwana, wacha kuangusha watu wa Kakamega, wacha kuangusha watu wa Kakamega. Mimi nilifikiria mnanisikia, mnanisikia sasa, mnanisikia sasa. Nataka niulize Kakamega, hauhitaji experience kujua huwezi kuchukua mtoto wa mtu nyumbani kwao umpeleke katika kituo cha polisi na umnyonge ndani ya kituo cha